Wananchi wameonesha hitaji la mabadiliko katika utendaji wa taasisi hizo ili kuongeza uwezo na kuhakikisha haki inatendeka. Na ili kudhihirisha kwa vitendo dhamira ya Mheshimiwa Rais, sisi sote tulioko hapa ambao ni wasaidizi wake Mheshimiwa Rais, wajibu wetu ni kufanya mabadiliko ya kifikra na kuacha kutekeleza majukumu yetu kwa mazoea. Naomba nisisitize tena, wote mlioko humu ndani ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekwisha kuridhia mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Kwa hiyo wajibu wetu ni kufanya mabadiliko ya kifikra na kuacha kutekeleza majukumu yetu kwa mazoea. Kwa kuwa sisi tuliopo hapa ndani ndio wasimamizi na watekelezaji wa mapendekezo ya tume, hatuna budi kuhakikisha kuwa yanatekelezwa ipasavyo. Na katika kufanya hivyo, hatuna budi kufahamu kwa kina misingi ya mapendekezo hayo na kujipanga kikamilifu kuyatekeleza. Na katika hili nawasihi sana, tuache urasimu na tujiweke tayari kupokea mawazo yatakayochangia kufikiwa kwa malengo na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Hii ndiyo sababu kuu ya kutuandalia warsha hii, kwa kuwa sisi ndio wenye wajibu, lakini pia sisi ndio wenye instrument au nyenzo na mamlaka kwa maana ya mandates ya kutekeleza.